Ushauri huo umetolewa na Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, wakati alipokuwa akizungumza na viongozi wa mabaraza ya vijana huko katika ukumbi wa TASAF. Amesema lengo la kuundwa kwa mabaraza hayo ni kutoa fursa ya kuweza kushirikishwa na kukaa pamoja kwa kujadili masuala yanayohusu vijana. Hivyo amewataka vijana hao kuwa na msimamo madhubuti katika kuipenda nchi yao.
Muwe wazalendo na muwe tayari kujitolea kwa mstari wa mbele katika shughuli zote za kitaifa ambalo lengo lake ni kuleta maendeleo, kubadilisha maisha yenu. Katika mabaraza yenu haya muwe tayari kujifunza kwa manufaa yenu na taifa kwa jumla.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Ndugu Khadija Hamisi Rajab amesema uwepo wa mabaraza ya vijana ni fursa kwa vijana kuweza kujiendeleza kiuchumi kwa kuzingatia masuala ya utamaduni.
Kama lengo ni hili, ni vyema tukazitumia hizi fursa katika kufanya mambo na kubuni mambo ambayo yatatuwezesha sisi kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa.
Nao wenyeviti wa mabaraza hayo wamesema mabaraza ya vijana yanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ofisi na kukosa mashirikiano kati yao na viongozi wa majimbo.
Hatupati mashirikiano kutoka kwa viongozi wetu, tukiweta hawafiki, tukiwaomba hawajibu, tukitaka hata mikopo hatupati.
Suala zima la uanzishaji wa vikundi, Mheshimiwa, imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu inahitaji gharama. Gharama moja ambayo inahitajika ni kuvisajili vile vikundi ambavyo vinaanzishwa.
Zuena Shaban, ZBC.